Bwana, mambo vipi? Hii ni KILIFI NEWS ONLINE TV ambapo hapa tuko kwenye uga wa shule ya msingi ya Watamu. Leo hii tumeweza kutembelea vijana wadogo kabisa ambao wanajaribu kukuza vipaji. Kumbuka kwanza Waswahili walisema kwamba udongo unaofinyanga bado ukiwa mbichi. Hapa leo tumeweza kutembelea vijana ambapo ni makundi mawili. Kundi la kwanza ni kwamba ni kuanzia miaka 9 mpaka 15 na lile kundi lingine ni kuanzia miaka 15 hadi miaka 17. Tutaweza kuongea nao mkufunzi wake na wanafunzi ambao wako hapa, wataweza kutueleza wameanza vipi katika hali hii ya kukuza vipaji na wanaendelea vipi na ni kipi wanahitaji kabisa ili kukuza vipaji vya watoto hawa. Usikae mbali, hii ni KILIFI NEWS ONLINE TV.
Play, Kabuta, pole. Anza Kabuta, cheza. Nice one. Play. Play, go. Go, go, go. Nice one. Play, cheza. Twende, twende, twende. Nice one, anza Kabuta. Hey. Hey. Nice one.
Basi kama nilivyoambia hapo awali, tutaweza kupatana mkufunzi kamili wa timu hii ya watoto wadogo wanaojifunza kucheza mpira. Ataweza kutuambia majina yake kamili na ni lipi haswa ambalo limefanya tumeweza kumtembelea hapa. Vipi, unaitwa nani?
Majina yangu kamili najulikana kama Alex Apollo. Mimi ndio mkufunzi mkuu wa Watamu Sports Academy na jukumu langu ni kuhakikisha kwamba michezo katika kaunti ya Kilifi, tukianzia na wodi ya Watamu, imepewa kipaumbele na kuweza kutap zile talent ambazo ziko katika mtaa huu. Unaweza ona tukiwa wengi hivi ukadhani tulianza kitambo, lakini wengine wengi hapo ukiwaona walikuwa hawako katika mashule.
Kwa hiyo kwa ufupi unajaribu kutuambia kwamba kuna wenye wako shule na wengine ambao hawako shule.
Kusema kweli, kuna wale ambao wachache kama wale walikuwa wamemaliza class 8 ambapo huwa nawatafutia wafadhili kidogo kidogo. Kuna wengine pia mbunge amejaribu kuwasaidia kupitia hili shirika lenyu kuweza kuangazia habari zingine, na nilishukuru sana kwa jambo hilo. Pia hapa kuna wale ambao walimaliza class 8 na hawakuweza kujoin secondary school, but vile tunakutana hapa katika michezo, ninaona kwamba tutapata fursa.
Kama tunavyoona kwamba watoto wako katika umri tofauti tofauti, unaweza kuzungumzia vipi jambo hili kwamba tumeweza kuona uwanja huu umeweza kugawanywa karibu mara tatu ama mara mbili? Vipi, ni watoto wako na miaka ngapi, wengine wako, ama umewagawanya vipi?
Hapa unajua tukiangalia kwamba katika mpira kuna kitu inaitwa stamina, ambapo mtu akitrain lazima tunapima nguvu yake. Ndio kwa maana nimechukua watoto walio na miaka 9 mpaka 12 wana train kwa pamoja. Kisha alafu kuna wale wa miaka 13 mpaka 18, kuna venye nimewapanga katika category ya viwango wanaweza kuwa kitrain. Ndio maana umeona nimechanganya, kuna parts ya under 17, under 15 na under 12. Yeah.
Ya, na vile vile kabisa lengo lako haswa Apollo kukusanya vijana hawa, lengo lako kubwa ni lengo gani?
Lengo langu ni kwamba mimi kusema kweli nimecheza mpira kule Nairobi na niliona vipaji vile Nairobi mtu kuendelea ni rahisi, lakini nilipokuja huku Kilifi nikaona kwamba kuna vijana wana vipaji lakini hakuna watu ambao wamejitolea. Tunakosa watu wenye wako na passion ya football ambayo mtu anaweza kuwa akasema mimi nilicheza mpira lakini nataka hawa watoto wacheze pia wafike pale mimi nilifika ama waende zaidi. Unakuta watu ambao wamewekwa kushikilia nyadhifa katika mambo ya michezo ni watu ambao wako na self interest zao, lakini mimi hiyo ndio kitu sina. Mimi nataka kuona mara ya kwanza tukuwe na mtoto kutoka kaunti ya Kilifi angalau atakuwa katika timu ya taifa ya umri usiozidi miaka 23 na miaka 17 na 15. Ndio maana nilijaribu kabisa, nimejaribu kutafuta usaidizi katika kaunti ya Kilifi. Kusema kweli, mabarua nimeandika proposal, lakini katika ofisi hata moja bado sijaona, kwa sababu mwaka uliopita mwezi wa 11 tulipoanzisha, niliweza kushirikiana na kocha wa timu ya taifa vijana wasiozidi miaka 17 Paulo Odhiambo, na alipokuja hapa alitusaidia sana kwa sababu alituletea mipira na uniform na hizi zote zilikuwa zimetoka kwa president wa football wa Kenya Nick Mwendwa, ambapo tunashukuru kwamba mtu ametoka kaunti nyingine amekuja kukuza vipaji hapa, na ningelipenda kwamba viongozi wa hapa nao wajaribu tu watapu watu kama sisi ambao tumeona hiyo muda tunaweza toa, kwa sababu ukiangalia ajira hakuna. Nairobi nenda utakuta vijana wengi sana ni matajiri kwa sababu ya nini? Wanacheza mpira. Oliech alianzisha pale pale. Kwa hivyo hata hapa Watamu nadhani nataka iwe mara ya kwanza tusikie Kazungu, tusikie Karisa yuko katika timu ya taifa, kwa sababu hata Kilifi ni kaunti ambayo iko katika nchi ya Kenya. Kwa hivyo jukumu langu kabisa ni kuhakikisha hawa watoto talanta walionayo haitapotea.
Kile ninachotaka tu ni watu wajitokeze, viongozi wajitokeze, wanapopanga mambo ya kutengeneza mabarabara, wanapopanga mambo ya shule, wahakikishe pia wanatenga mambo ya michezo kabisa, kwa sababu itakuwa ni kitu kizuri katika kaunti na Kenya yote kwa jumla.
So dakta kabisa Mr. Apollo, kama ningependa kukuuliza kwamba katika malango makuu ya kuingia katika shule ya msingi ya Watamu ni kwamba opposite ukivuka barabara upande huo kuna ofisi ya Mheshimiwa Owen Baya ambaye ndo mbunge wa eneo hili Kilifi North.
Yeah.
Vipi, labda ulishajaribu kutembelea ofisi yake na kuitisha msaada ili kujaribu kuendeleza?
Kuongea ukweli ni vizuri sana. Mimi nilipoanza hapa, macho yangu ya kwanza yalimulika pale, kwa sababu nilipoenda kwa MCA wa Watamu tulipoanza alitupatia mipira miwili na tukashukuru, ndio tulianza nayo. Lakini nilipoenda kwa mbunge sikumpata mbunge mwenyewe siku ya kwanza, nikampata secretary ambaye alinielekeza vizuri sana, kwa sababu yeye naona pia ni mtu ambaye anapenda maendeleo, kuona michezo inaendelea. Aliponiambia niandike proposal, sikuandika proposal kubwa, kwa sababu unapoanza kitu unaanza kuitisha kitu kidogo, alafu mwenyewe akiona unavyofanya vizuri, mwenyewe atajua atakufanyia nini. Kwa hivyo pale last year mwezi wa 11 niliandika proposal na ikaenda kwa manager Yongo, na tumekuwa tukiongea akisema atatupa mipira kwanza, sasa hawana budget, lakini nilikuwa naona kwamba kweli tukae sawa sawa, mipira miwili mitatu ya kusaidia timu kama hii haihitaji budget katika, na hapo ndio utaona kweli umakini katika nini ya michezo. Kwa hivyo juzi nimeongea na mbunge nikamwandikia kabisa, tumeongea naye kwa sababu mbunge Owen ni baadhi ya wabunge ambao wanasikiza kila mtu. Labda huenda nikalaumu mbunge na labda ripoti haikufanya nini, haikumfikia. Juzi nimeongea naye kwa WhatsApp na akaniambia kwamba ni nini nataka, nikamwandikia tunahitaji uniform, tunahitaji nini, na akasema, akareply kwa uzuri kwamba ataangalia. Kwa hivyo tunangoja na nina hope vile mbunge mwenyewe amepata ripoti, haitakuwa tena kungoja miezi mingine 11, kwa sababu hawa watoto wako hapa, hatuangalii kabila, hatuangalii jua mimi tayari mimi si Mijikenda, lakini talanta watoto wako nayo hapa naiona kule Kisumu, naiona Vihiga kule kwetu. Hawa watoto hata wako zaidi ya wale. Sasa wanahitaji tu kusukumwa ili waweze kufika mahali pale wengine wamefika. Na hiyo ndio mimi nitashukuru sana. Na naomba sana hii ikimfikia Owen, tafadhali na kuomba kabisa, hatuombi pesa. Tunaomba kits hizi. Time yetu tumeamua kuchukua fully, na mimi uzuri nashukuru kwamba pale nafanya kibarua kidogo wanapewa time na yule mheshimiwa George Baya kwamba time ikifika 30 minutes before kazi unaweza kimbia ukakuza vipaji za watoto.
Licha ya kwamba Mr. Apollo umeweza kujitolea kwa hali na kile kidogo ambacho uko nacho ili kusaidia hawa vijana, ni labda kuna mtu ambaye aliweza kugusika na moyo ambao uko nao na yeye amejaribu kuweka mkono katika shughuli hizi unazozifanya?
Kusema kweli kuna wengi sana ambao wamegusika, lakini unajua kuna kugusika tu kwa ile kufikiria kwamba kitu chafanyika, lakini kuna ile kugusika mpaka ukasikia mtu akasema leo ninajaribu kutoa hiki katika hii timu ili wale watoto wapate motisha. Kwa hivyo mimi tangu nianze naweza sema kwamba kuna jamaa ambaye pia yuko hapa karibu leo ambaye anatoka kuja kila siku, anaitwa Paulo Chwangi, secretary wa WAK, Watamu Against Crime, na ni mtu ambaye ameguzwa sana na vijana. Nilimtembelea nikamwambia shughuli yangu na amekuwa akitusaidia wakati fulani, hata tukitaka kwenda kucheza kama hapa Malindi amekuwa na provide na transport kidogo, saa nyingine anakuja ananunua maji vijana wanapata. Na hata juzi kumekuwa na shughuli nzuri kwa sababu watoto wetu hapa wengine nimekuambia ni kutoka familia maskini. Kulikuwa nayo program ya chakula na yeye alitoa bundle moja na watoto familia kidogo kama tatu hivi zikapata ile kidogo. Kwa hivyo mimi namshukuru. Sasa leo alikuwa ametupromise atatuletea hapo viatu, ameona watoto wanaumia hapa na itakuwa ni vizuri mwenyewe akijiongelelea. Yeah.
Yeah, habari gani Mr. Paul, kama nilivyosikia?
Mzuri sana.
Yeah, Mr. Paul, leo umeweza kutembelea, una lipi la kusema kuhusu vijana hawa ambao wako hapa katika uga huu wa shule ya msingi ya Watamu?
Kwanza kabisa nashukuru kazi nzuri Bwana Abra anafanya. Ameleta watoto pamoja na at least wangekuwa wako huko mtaani wangejihusisha na nini mbaya kama ya kuvuta maunga kamba ni mbaya, lakini saa hii tunaimisha at least wawe aendelee na mwito huo, ndio wakuze talanta zao, ndio kesho wakuwe viongozi pia katika jamii, yeah.
Licha na moyo huu ambao uko nao ambao umeamua pia kushikana na Mr. Apollo kusaidia vijana, una ombi gani hasa kwa serikali yetu hii ya kaunti ya Kilifi?
Haswa na tunaombi kwa viongozi, especially kwa gavana wetu, angalie sana kwa makini Asaidie hao vijana wadogo ambayo wana ndio warealize wakuse talanta zao na wakuje kujisaidia kesho, ndio tusije tukakuwa na watu ambayo hawana umuhimu katika jamii.
Yep, asante sana. Vile vile hapo mwanzoni Apollo ameweza kutuambia kwamba huenda leo hii ulikuwa umeahidi kwamba kuna kitu kidogo ambacho ungeweza kuletea vijana wetu hawa. Vipi, labda ni kitu gani ambacho umeweza kuletea vijana hawa ambao wako na morali na kukuza vipaji vyao katika uwanja huu?
Yes, kuna viatu vya kadhaa nimewaletea, na last time tuliwaletea mipira, na tunataka kusimama na Apollo na vijana ndio at least tuone tofauti katika hii jamii yetu.
Yep, asante sana. Huyu ameweza kuwa rafiki wa Mr. Alex ambaye anaweza kusaidia katika hali hii ngumu ambao vijana hawa wanang'ang'ana kukuza vipaji vyao hapa mjini Watamu. Vile vile tuko na mzee ambaye kila siku kama tulivyoelezewa na Alex Apollo, yeye huwa anafika hapa na kushuhudia vijana hawa wakiendelea na shughuli hizi. Mzee, majina yako kamili?
Kwa majina naitwa Mohamed Mumba Mkoka. Mimi ni mmoja kati ya waanzilishi na wazee ambao wameshirikiana na Bwana Alex Apollo alipoanzisha mradi huu. Sana ilikuwa ni kuangalia vijana hawa wadogo wadogo umri wa chini kuanzia miaka 6, 7 kuendelea mbele mpaka miaka 11 namna hii, ili aweke pamoja katika masuala ya michezo, kwa sababu hapa Watamu vijana wengi sana wasipoanziwa mapema kinidhamu. Mimi haswa katika upande wa kumsaidia Bwana Apollo nafanya elimu ya nasaha, yani counseling kwa vijana, kwa sababu nidhamu na hali ambayo inatakana mwanafunzi au mtoto ajijue, kwa sababu wanatoka mazingira tofauti, wanafunzi hawa wako shule tofauti tofauti, na wanapokuwa pamoja pengine inaweza kutokea migongano, basi mimi kwa karibu nikaweka vizuri.
Yep, na pengine labda kuna baadhi ya watu ama wazazi ambao wanadhania labda watoto wao wakifika hapa huenda huwa wanapotoshwa katika kimaadili. Wewe una lipi la kuambia wazazi kama hao?
Nalotaka kuambia wazazi ni kwamba ama kweli mji huu wetu umezingirwa na hali mbaya ya kiuchumi, ya kitalii, ambayo wakati mwingi hapa mambo mengi huenda kitalii talii, na kama tunaita kulingana na maadili huwa yanapotoka kwa wanafunzi. Kwa hivyo hapa walipokuja hapa ni kwamba tumewazuia hali ya kwamba hawezi kuungana na wale vijana wengine wabaya, na kwa hilo nawaambia wazazi wengi wale ambao wanatunga mkono, ambao tunao mia kwa mia ambao wametunga mkono, wamekubali watoto wao wamekuja hapa na Bwana Alex, tumekwenda majumbani, wazazi wote tumekubaliana nao na wametupa watoto kwa moyo mmoja.
Shukran sana. Huyu ameweza kuwa mmoja ya wazee ambao wanashughulika kabisa kwa moyo yao mikunjufu ili kuona kwamba vijana hawa wanaweza kupata mafundisho yaliyo bora. Tukirudi kwa mkufunzi wetu Sir Alex Apollo, ni kwamba ningependa kukuuliza kitu kimoja, labda ndoto yako hasa kubwa kwa vijana hawa ambao iko katika akili yako na umekuwa ukifikiria na kuota kila uchao, ni ndoto gani haswa?
Ndoto yangu katika hawa vijana ni kuona kwamba siku moja ambayo kwangu naomba isipite miaka 3 tukuwe na watoto ambao wanachezea vilabu za kulipwa kabisa kama vile Tusker, Gor Mahia FC, Mathare United na kadhalika. Hii ndio maana mimi nimekubali na nilipofanya mashauriano kule Mathare United, tuliandika barua na wakakuwa wametupatia nafasi ya kufanya football clinic ya 2 weeks kule, ambapo tulitafuta wafadhili kidogo. Kuna wale walijitokeza kutusaidia, lakini ujao hao watoto 40 wanafaa wakuwe kule ili angalau waweze kujuana, kwa sababu unajua mpira kaunti ya Kilifi ukiangalia unakuta hatuna stadium hata moja. Kwa hivyo ni vigumu wale wakufunzi kuja kutafuta wachezaji hapa. Sasa inabidi sisi tutumie njia nyingine mbadala, tutoe hao vijana wetu kule ili nyota yao ikapate kuonekana. Kwa hivyo ndoto yangu kubwa ni kuona Karisa katika national team, na pia ningelipenda katika shirika la michezo ama wizara ya michezo ya kaunti ya Kilifi inapochagua ile part ama kikosi cha kuweza kushikilia mambo ya michezo, at least wanaangalia background ya ule ambao amempatia, kwa sababu unajua mtu kama hajaicheza mpira ama mtu hana roho ya mpira, huwezi mwambia. Unapomwandika mtu kwa ofisi yako, unasema huyu atakuwa ndiye anashikilia masuala ya michezo, yeye mwenyewe hajaicheza boxing, hajacheza football. Hata wakati football sasa unaenda kumwambia tupatie mipira, yeye anaona hii ni mambo mengine haiwezekani.
Umenielewa? Labda alipenda starehe zake za kutulia kwa swimming pool kule, na hata siku hizi swimming pool imekuwa ni sport. Kwa hivyo tukitaka sports ya kaunti ya Kilifi ni tutafute watu ambao wana passion ya football, ndio tutaweza kufika mahali. Kwa hivyo ndoto yangu kubwa vile nilivyokuambia ni kuona hawa vijana baada ya miaka 4 tunasikia majina kubwa katika timu za taifa, na hata ikiwezekana waende wacheze ng'ambo kabisa. Yeah.
So Dr. Mr. Apollo, ni kwamba labda kuna watu ambao wataweza kupata habari hizi na lazima naamini kupitia Kilifi News Online TV watu watapata ujumbe huu. Labda unaweza kuwekea wazi kwamba ni vitu gani haswa ambavyo muhimu mngetaka ambapo mtu akitaka kuwekeza katika vitu hizi ni vitu gani haswa muhimu ambazo angeweza kusaidiana nao?
Kwanza, kitu ya kwanza ningelipata fursa mimi mwenyewe nikapatana na mbunge, wacha hii kwenda kwa ofisi kupeana ripoti. Mimi ningeambia mbunge tukaweza tenga kiwanja cha sports center. Ningepatana na mbunge ama gavana ama kama mwenye nitampatia hii ripoti amfikishie ni kwamba vijana hawa wanahitaji tu kits. Tukiwa na uniform, hata kijana akikuja hapa amevaa kinyasa na ile uniform, mtoto mwenyewe kwanza anakuwa aggressive, alafu anapata ile motisha. Kwa hivyo mimi nataka at least hapa Owen Baya ameniambia atanipa mipira. Tuko watoto 180 sasa hivi, 180. Those are very many kids ambao walikuwa displaced huko tu kwa beach kuombaomba, lakini nimejaribu mimi mwenyewe nimewaleta pamoja, wana waste time yao hapa. Wakati shule zimefungwa niko nao masaa ile inatakikana, jioni wanaenda wanafanya tuition yao, na pia umeona mzee Mumba yuko hapa, ni mwalimu huyo mzee uliyemwona akiongea hapa, ambapo pia kila time amekuwa ananiambia, "Alex, tafadhali chukua hizi makaratasi, watoto wamefunga shule, wapeleke wafanye mtihani huu," kisha nawasahihisha. Kwa hivyo tukipata watu kama hawa na Mr. Paul huyu, naona tutaenda mbali. Ni watu wa chini, lakini wanajaribu kufanya mambo makubwa, na ndio mimi naweza kusema kwamba nawaombea baraka sana wale watu. Mungu azidi kuwabariki, kwa sababu anapowabariki ndio pia watakuwa wanaleta manufaa katika kila. Page yetu ya Facebook ni Watamu Sports Academy. Ukiingia pale tutashauriana, unaweza like mambo yetu pale na ukaweza pia comment, itakuwa ni vyema. Ukiguswa unaweza leta t-shirt, unaweza leta mpira, anything. Kwa hivyo naomba sana mpate kujoin Watamu Sports Academy. Hii ni timu ya mtaa ambapo mtu wote wa mtaa ama mtu wote aliye Kilifi County anaweza kuja tukashikana na hii program tulikuwa tumeipanga tuifanye kaunti yote ya Kilifi. Tuhakikishe kwamba within 3 years sports is everywhere, na hiyo najua itakuwa ni sawa. Sisi na Nairobi nataka tukue ni kitu sawa sawa.
Vizuri kabisa. Huyu ameweza kuwa mkufunzi wa shule hii ya academy ambapo wanafunzi na watoto kutoka mtaani wanapata kujifundisha.